Acheni niwape kisa kidogo cha mtoto mmoja, baba yake kisimulia, anaitwa Ahmad. Mtu huyu alilelewa vizuri sana tangu udogoni kwake. Wazazi wake walimlea katika hali iliyokuwa nzuri sana, mpaka ikafikia kipindi yeye Ahmad, kipindi cha kuwa mkubwa tayari anaweza kupokea mke. Wazazi wakajitahidi kumlea katika nyumba yao na wakamuozesha mtu yule, akawa hayupo katika madhambi. Lakini ndugu zangu, lazima uwe na marafiki. Marafiki wale walimtia Ahmad katika mabalaa makubwa sana. Siku miongoni mwa masiku Ahmad anatoka anaenda kwa marafiki zake. Marafiki zake wakamtoa wakamwambia, twende katika sehemu fulani, kuna mambo makubwa tutaka kukuonesha. Kumbukeni Ahmad hapa ni mtoto mdogo tukatoka kuozeshwa, lakini pia ni kipindi kifupi sana, kama miaka miwili tu, na tayari ana mtoto mmoja. Baada ya kuondoka kule, wale ndugu zake, rafiki zake wakampeleka katika disco, wakampeleka katika sehemu ambazo Ahmad anaambia mimi siwezi kuingia. Anaambia ingia, kuna vitu tu vya kawaida, hakuna chochote. Anaambia mbona vitu hivi nilikatazwa kufika huku? Anaambia hujawahi kuona. Je, ushawahi kuona raha zinazopatikana huku? Kaambia sijawahi. Na sasa unadanganywa tu, unafuata mkumbo wa wazazi wako. Hebu ingia tuone raha zetu tunazozifanya huku. Ahmad anaingia. Shetani alivyokuwa ana nguvu zaidi, alimshika Ahmad, alimpambia Ahmad. Ahmad aliweza kushiriki matendo maovu, lakini ndio hivyo, kwa matamanio amemzidi kwa ujinga. Ahmad aliweza kuzini. Ahmad anamaliza tutendo lile, Ahmad alikimbia mpaka nyumbani kwao, lakini anaona wale wote wa nyumbani kwao ni watu wema, yeye ni mchafu. Akajitoa katika nyumba ile, akasema siwezi kukaa katika nyumba ya watu wema, nilishakatazwa kufanya jambo hili, mimi nimekeuka. Ahmad anaondoka, anaenda kukaa nyumba nyingine. Ahmad anakaa, anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, lakini huko anajua kabisa mimi siwezi kusamehewa. Hicho ndo anachokijua yeye, hajui aende wapi. Anarudi Ahmad, anakaa katika msikiti, akiwaona tu watu wameingia, yeye anajitoa, anasema hawa ni watu wema, mimi ni muovu. Hawezi kuswali jamaa, anajua mimi hapana, mimi siwezi kabisa kukaa na watu hawa. Ahmad anajitoa. Ahmad ikafikia kipindi cha mwezi mmoja, akaona arudi nyumbani. Baba yake amuuliza Ahmad, wewe kwa nini unatukimbia? Anaambia, baba, haiwezekani hata siku moja mimi nikwambie kitu nilichokifanya. Baba yake akawa anamshangaa Ahmad. Ahmad akaanza kufunga kwa ajili tu ya kutaka msamaha, kwa ajili ya kuona kwamba mimi sina uwezo wa kurudi isipokuwa kurudi kwa Allah. Akaanza kufunga sunna ya Nabii Daud, siku moja anakula, siku moja anafunga, ili Mwenyezi Mungu nisamehe, sikufanya kwa kutaka. Ahmad, mke wake anamuita Ahmad, mume wangu vipi, mbona sasa hivi huji kabisa tukae pamoja? Anaambia hapana, we ni mwema, mimi sio katika hao, niache. Hajui afanye nini, huku vitu vyote hivi anavifanya, anafunga, anakula siku moja na kufunga siku moja. Mimi na wewe tushawahi kufanya hivyo huku tukitubia dhambi moja? Hatujawahi. Yeye anafanya yote haya, anakaa msikitini muda wote, watu wakiingia anatoka, sio katika hawa mimi. Lakini vyote hivi akaona mimi sina uwezo wa kusamehewa, yaani kwa hichi nilichokifanya. Na huyu amefanya dhambi hiyo moja mara moja tu, hakuweza kufanya tena, hajawahi. Ahmad anatoka siku hiyo anasema hapana, kwa sababu nchi ya Saudia ni nchi ambayo wanakamilisha, kuna sehemu wanakamilisha, wanaziendea zile adhabu ambazo Allah amezitoa. Umezini utapigwa mawe mpaka kufa, umeua mtu utauawa. Na huyu hukumu iliyompata ama hukumu inayomsibu ni kupigwa mawe mpaka afe kwa sababu ameoa. Ahmad baada ya kuona sina kimbilio lolote, Na tauba nimeisoma kwamba atakayefanya dhambi hii hali kaoa, kashaoa, ni kupigwa mawe mpaka kufa. Acha nijipeleke tu huko, nitaweza kutubia mimi. Sina kimbilio lolote, sina uwezo mimi wa kujisamehe isipokuwa Mungu ndo akubali tauba yangu. Ahmad yupo njiani anaondoka, anakutana na rafiki yake ambaye rafiki huyo ni mtu mzuri. Akamwambia, Ahmad, unaenda wapi? Akamwambia, niache, mimi siwezi tena kutoa tamko lolote kwa watu wema. Akamwambia, niambie Ahmad, unaenda wapi? Ndio akamwelezea, mimi naenda kusimamishiwa had, naenda kusimamishiwa hukumu ya Mwenyezi Mungu, sina uwezo tena wa kukaa hivi hivi, na ni muda mrefu dhambi hii inamkereketa Ahmad. Akamwambia, ya Ahmad, hakika ya Allah ni mwenye kusamehe madhambi. Unajipeleka ukapigwe mawe mpaka kufa, ilhali wewe una familia, una mke na mtoto. Allah ni mwenye kusamehe madhambi yote. Akamwambia, mimi siwezi kukubali hicho kitu, kitu kimoja tu, nipigwe mawe mpaka nife, ndio nina uhakika nitasamehewa. Basi Ahmad kwa kuhofia adhabu za Allah akaona ni bora apate adhabu hii ya duniani kuliko akakutana na Mola wake, ni bora akapigwe mawe kuliko akakutana na Mola wake. Ndipo akafika yule rafiki yake akamwambia, basi nakupa sharti moja tu, nakupa sharti moja, twende kwa alim mmoja, akisema akikuruhusu uende ukapigwe mawe, mimi nitakusindikiza. Ahmad akaondoka akamwambia, sawa, naenda, lakini naenda huko, lakini adhabu yangu nisimamishiwe. Kufika kwa Sheikh akamwambia, Sheikh, ndugu yangu kimemsibu hiki na hiki, asema ataka akasimamishiwe hadi. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Hakika wale watu ambao hawamuombi isipokuwa Allah, hawamuombi Mwenyezi Mungu, lakini pia hawaui nafsi, hawamuombi Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah, na hawaui nafsi na wala hawazini. Ahmad anaona zile aya hazimuhusu kwa sababu yeye ni mwenye kuzini. Wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kuyafanya madhambi hayo yaliyotajwa hapo juu amejiingiza katika mtego mkubwa, amejiingiza katika dhambi zilizokuwa kubwa. Ahmad anaona zile aya sasa zinazidi kumchoma, anaona bora niondoke nikasimamishiwe haji, siwezi kubaki hapa. Yudhaafu lahu al'adhabu yawma al-qiyama, na Allah atamzidishia adhabu siku ya Kiyama. Ahmad anazidi kuumia, anasema kwa nini umenileta rafiki yangu hapa? Mimi nitaenda kusimamishiwa hadi sasa hivi, nisiende nikakutane na Mwenyezi Mungu nikiwa na dhambi hii. Wa yakhlud fihi muhana, na ataingia katika moto wa Allah. Lakini fayati alfarj, inakuja sasa faraja ya Allah, illa man tab, isipokuwa mwenye kurudi kwa Allah, isipokuwa mwenye kurudi kwa Allah na mwenye kujua kwamba dhambi hii sina uwezo wa kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Illa man tab, isipokuwa ni mwenye kurudi kwa Allah. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa mwenye kurudi kwa Allah, isipokuwa ni mwenye kutubia kwa Allah, huku akijua hakuna kwa kurudia isipokuwa kwake, akafanya matendo ya watu wema. Angalia, ukirudi kwa Allah ukafanya matendo ya watu wema, Allah anafanyaje? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah anapotupenda, Allah anapotujali, Allah hataki sisi tuingie katika moto wake, kwamba anajua hatuwezi kuvumilia adhabu yake. Inna Allaha shadidul iqab, ni fundi wa kuadhibu. Hamtoweza nyinyi, niliyowaumba ni mimi na najua hamtaweza kuingia katika moto huu mkavumilia. Msifanye hiki, msifanye. Lakini anatuonesha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah atabadilisha yale maovu yao yote ambao watatubia, maovu yote yatakuja katika mema. Allah anavyotujali. Wewe umemfanyia, umemkasirisha Allah, umefanya maovu unayoyataka wewe, umekiuka taratibu zake alizoziweka kupitia mafundisho yake na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukajua kwamba nilikosea, ukarudi. Allah anabadilisha maovu yote uliyomfanyia, anayarudisha katika mema. Turudi kwa Allah, turudi kwa Allah. Allah atatusamehe. Tumuombe Allah atufanye ni watu ambao tutarudi kwake insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.